Eti maneno ya Chama, maneno ya Chama sisi wana Simba hatushughulishi hata siku moja. Maana kwanza Chama kishamaliza mkataba wake. Sasa alipo mtu akimaliza mkataba, sasa mmoja aende zake akashughulike naye akatafute kwake sehemu nyingine. Kwanza Chama ametuhujumu sisi wana Simba. Ametuhujumu pamoja na kina Inonga wale. Wametuhujumu tukafungwa na Yanga magoli 5. Akawa anaachia tu napita anaachia tu anapita. Yeye Chama alikuwa anacheza pale kimaringo, alikuwa achezi mpira kama aonekane. Ndio nasema kwamba yeye ndio mpango yake ndio hiyo Chama. Lakini hata hivyo Chama tutaendelea sisi wana Simba tu peke yetu. Bila ya Chama mpira, lakini walikuwa wanasema bila ya Chama mpira hauendi. Mbona tumeendesha alipokuja Mgunda, wakina Barua, wakina nani hao wamepiga tizi la kama mpaka wafunga tu wale. Mpaka sasa hivi ndio Simba ya zamani ni nguvu. Tunaiunda kuanzia kesho, kesho kutwa Simba yenyewe ya kuotea mbali. Yanga wakija wafiate mkia tu basi. Kulia kwamba Simba haijapata siku moja. Simba ndio itazidi kuimarika kabisa alipotoka Chama. Ndio itaimarika uzuri sana. Na washabiki waliomfuata Chama wenyewe hawa ni waongo waongo tu wale wamemfuata Chama. Ni uongo, ilikuwa si washabiki wa Simba kindakindaki. Kama mshabiki wa Simba damu na damu sana, hutoki kwa kutoka Chama tu hata siku moja. Sasa hivyo tu kwamba ametoka ndio hivyo. Lakini ndio nakwambia kwamba hata akitoka Chama Simba ndio itazidi kuota mapembe hasa. Nitoke.